Mpendwa mtazamaji, siku ya Ijumaa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka katika Injili ya Luka sura ile ya 11 aya ya 15 hadi ya 26. Nitaisoma. Wengine wa makutano walisema, atoa pepo kwa Beelzebul, mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao washitaki, watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuwagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana na maneno magumu ambayo watu wanamweleza Yesu katika huduma aliyokuwa nayo. Usije ukasahau kwamba Yesu Kristo katika huduma yake kwa wale waliokuwa ni wagonjwa katika magonjwa mbalimbali, waliokuwa wanapagawa na pepo, ilipata upinzani mkubwa kwa viongozi wa kidini kipindi kile, ambayo asilimia kubwa walikuwa ni Mafarisayo, wale waandishi, makuhani na hadi Masadukayo. Sasa maadui za Yesu walipokosa kumpinga katika haki, wakaamua kumtengenezea uchochezi kwamba uweza wake juu ya mapepo ulitokana na Yesu kuwa na ushirika na mkuu wa mapepo ambayo anamtaja kwamba ni Beelzebuli. Mpendwa mtazamaji, nyakati ambazo Yesu Kristo alikuwa anaishi, watu walikuwa wanakamatwa na nguvu za giza, mapepo. Alafu likajitokeza kundi la baadhi ya watu ambao walionekana kwamba wana uwezo wa kuweza kutoa yale mapepo. Na kulikuwa kuna namna mbalimbali za kuweza kutoa hayo mapepo. Nitakwambia tu njia mbili. Njia ya kwanza ilikuwa ni yule mtu ambaye ana mapepo wanamchukua kwenye familia au wanamweka katikati, halafu wanamtafuta mtu mmoja kwenye mtaa, huyu mtu ambaye ana uwezo wa kutoa matusi makubwa makubwa mazito. Kwa hiyo anamwendea huyu mtu ambaye ni mgonjwa na yule mtu mwenye uwezo wa kuweza kutoa matusi ambaye kijiji kizima wanamfahamu au katika ule mji, atakuja kutoa matusi mengi mazito kwa huyu pepo aliyekuwa amemkamata huyu mgonjwa. Na hili pepo likipewa yale matusi makubwa, likishindwa kuweza kuyavumilia, linaondoka, linamwacha yule mtu anakuwa huru. Na ndiyo maana hadi leo staili hiyo hiyo ya kuweza kuondoa mapepo Kwa kulisema ili pepo inaendelea. Utakuta watu wamejikusanya, wanamshambulia kwa maneno makali, ushindwe, ulegee, wanataja majina kwa jina la Yesu. Sasa wanatoa maneno mengi ili pepo likiona kwamba makelele yamekuwa mengi, linaondoka, linamwacha huyu mtu anakuwa huru. Na staili nyingine ya pili ambayo alikuwa anaitumia ilikuwa ni hii kwamba wakishindwa hii staili ya kwanza, wanamuita pepo aliyekuwa amepewa jina la Beelzebuli. Huyu yeye alikuwa anakuja kuleta harufu mbaya kwa huyu mtu ambaye ni mgonjwa, harufu chafu. Kwa hiyo huyu mtu mgonjwa au ili pepo ambalo liko kwa huyu mgonjwa likipata harufu chafu kutoka kwa huyu Beelzebuli, linashindwa kuweza kuvumilia, linaondoka, linamwacha huyu mtu anakuwa yuko huru. Hasa kumwambia Yesu Kristo kama anatoa pepo kwa nguvu ya Beelzebuli, maana yake kwa harufu chafu ya Beelzebuli, ilikuwa ni tusi moja baya sana. Yesu akasema, kama mimi natoa pepo kwa kidole cha Mwenyezi Mungu, mtambue kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu umekuja. Lakini mkinishutumu, mnapomshutumu Yesu kwamba anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebuli, akasema watoto wenu hao wanaotoa mapepo wanatoa kwa nguvu za namna gani? Kwa hiyo mnadhihirisha kwamba ninyi watoto wenu wanaushirika na hao ambao wanaushirika na Beelzebuli. Baadaye anazungumza neno hili kwamba mtu ambaye hayuko pamoja na Yesu katika huduma, huyu yupo kinyume na Yesu Kristo. Na mtu ambaye anataka kuweza kusanya pamoja na Yesu, amesema huyu atakuwa pamoja na Yesu Kristo. Katika shule hii ya kuhakikisha kwamba watu wanatolewa mapepo wanakuwa safi, anasema kwamba shetani akitolewa kwa mtu huwa anaondoka, lakini atakuja kuja kuchunguza chunguza kumwangalia huyu mtu ndani ya nafsi yake yuko mtupu. Amesema akimkuta mtu amefagia, yuko mtupu, hana nguvu ya kimungu ndani mwake, hana nguvu ya Roho Mtakatifu, yuko mtupu, anaenda kuchukua wengine saba, anarudi kwa huyu mgonjwa, anarudi kwa huyu mtu, na hali yake huyu mtu ya mwisho inakuwa ni mbaya zaidi kuliko ile hali ya kwanza. Tunajifunza kitu gani katika injili ya leo hii? Kwamba upinzani katika kutoa huduma ya Mwenyezi Mungu ipo, itatokea. Yesu Kristo alipingwa na hadi wote wanaofanya kazi katika nyakati kama hizo watapingwa. Na vile vile pia kuletewa uchongezi itatokea. Yesu Kristo analetewa maneno magumu kwamba anashirikiana na mkuu wa mapepo Beelzebuli. Vile vile pia hata wale wanaofanya kazi katika nyakati kama hizi, utajikuta ndani ya kanisa, ndani ya vikundi mbalimbali, watu wanatolea shutuma mbali za huyu hapa anatumia kwa nguvu za giza, huyu hapa sio ni nani, huyu hapa ni nani. Na mbaya sana ujiangalie kwamba ukiona unatoa shutuma kwamba huyu mtu anatumia nguvu za giza, sio Beelzebuli, utambue kama wewe hutumii nguvu za giza, umejuaje? Kama watoto wako na wenyewe hawafanyi mambo kama, umejuaje? Kwa kama unaanza kumshutumu huyu, ujipime. Ndio Yesu anapozungumza leo hii, maanake unadhihirisha kwamba wewe na watoto wako mnafanya mambo hayo. Je, leo uko upande wa Yesu? Unakusanya pamoja au unatawanya? Na baadaye pia jilinde, ukishakuwa umeponywa na nguvu za giza, mapepo huwa yanarudi kama Yesu alivyozungumza. Ila ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu hayawezi kurudi, kwa sababu yatamkuta Roho Mtakatifu yuko ndani ya nafsi yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.